Leo asubuhi tumepokea taarifa ya malalamiko kutoka Chama cha Mapinduzi kwamba kuna vipeperushi vinasambazwa katika jimbo la Shinyanga mjini. Vipeperushi hivi havijathibitishwa na tume. Kwa kawaida, kwa mujibu wa maelekezo, kwa mujibu wa miongozo tulionayo na wote nafahamu, vipeperushi vyote lazima vithibitishwe na Tume ya Uchaguzi. Lakini kuna watu wamesambaza vipeperushi kinyume na utaratibu. Sasa kipeperushi hiki ambacho nimekishika hapa ni kipeperushi ambacho hakijathibitishwa. Kipeperushi hiki hakijathibitishwa na Tume ya Uchaguzi ya Jimbo la Shinyanga mjini. Kipeperushi hiki kina mnadi mgombea wa nafasi ya ubunge wa NCCR Mageuzi ambaye pia anagombea nafasi ya udiwani katika kata ya Ngokolo. Kwa kuwa mgombea huyu ana nafasi zote mbili na kwa kuwa vipeperushi hivi vimesambaa jimbo zima la Shinyanga mjini, Chama cha Mapinduzi kimelalamika kwa ngazi ya jimbo na sisi tumeweza kupokea na kulifanyia jambo hilo kazi kwa haraka. Tumeweza kujadili kwa kina na kuwaita wahusika kwa maana ya kumuita mgombea huyu ambaye kwenye picha anaonekana, ambaye ni Mheshimiwa Shigino Hundaha Charles. Kwa maelezo yake amekanusha kukitambua, lakini kwa kuwa mgombea wa udiwani kwa tiketi ya CCM alifika kwamba amevikuta vinaenda kusambazwa, ameonesha kuathirika navyo kwamba havimtendei haki, kuna watu ambao wanavieneza kwa fitina. Kwa hiyo tume inakemea vikali tabia hii. Kwanza, kwa vyama vyote visijaribu hata mara moja kutumia majina na alama za vyama vingine kujinadi, kuchukua umaarufu, kwamba kwa kujinadi kwa alama na jina chama kingine itakuongezea kura. Ni kosa kubwa. Hili ni kosa la kijinai. Kwa kosa la kijinai tunawaarifu wahusika wa vyombo vya usalama kwa mujibu wa kanuni ya 3.1 C watashughulika na masuala ya kijinai. Tume pili inaagiza yeyote atakayekutwa na kipeperushi hiki ajue anashiriki kosa la kijinai. Ni kosa la kimaadili, lakini pia ni kosa la kijinai. Hii ni pamoja na stationery. Yoyote stationery itakayokutwa inaandaa, inatengeneza, ndiyo itakayoonekana au tambuliwa kwamba inasambaza vipeperushi vya aina hii. Kwa hiyo tunatoa onyo kali kwa watu wote ambao wanashiriki katika tukio au tendo la usambazaji wa vipeperushi ambavyo sio vyao halisi. Lakini pia tunatoa maelekezo kwa wagombea, kwa kuwa wao kwa namna moja ama nyingine wameathirika, awe mwenyewe ambaye anaonekana kwenye picha ya sura yake na jina la kwake, lakini yuko katika kipeperushi cha tofauti, kukanusha hadharani, pamoja na yule mwingine ambaye ameathirika Anaruhusiwa kwenda kuwathibitishia umma kwamba yeye bado ndiye mgombea na si mwingine. Mpaka sasa hatujatoa mabadiliko ya aina yoyote, tunaendelea kuwatambua Shigino kama mgombea wa NCCR Mageuzi na Patrick Victor Mkwizu kama mgombea wa CCM katika kata ya Ngokolo. Kwa Victor Mkwizu ndiye mgombea halali wa CCM katika kata ya Ngokolo na Shigino ndiye mgombea wa NCCR Mageuzi na si vinginevyo.